Shoprite.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma, Mheshimiwa Simbachawene amesisitiza maadili kwa watumishi wa umma na kuwataka viongozi wa umma kuacha kufanya uhamisho kwa watumishi wa umma kwa maslahi binafsi na kusisitiza kuweka mbele maslahi ya umma. Amesema hayo leo hii jijini Arusha alipokuwa akifungua kikao kazi cha wakuu wa idara za utawala wa rasilimali watu katika utumishi wa umma.
Naomba niendelee kusisitiza umuhimu wa kuzingatia maadili kwa kuwa tumeendelea kupokea malalamiko kuhusu vitendo vya uvunjifu wa maadili ikiwemo rushwa, lugha zisizofaa, kufanya udanganyifu wa nyaraka ikiwemo kugushi barua za masuala mbalimbali ya kiutumishi kama uhamisho na kwenda sehemu zenye maslahi mazuri. Hivyo nitoe wito kwa wote mnaojihusisha na tabia hiyo kuacha mara moja, na hatua kali zitaendelea kuchukuliwa kwa wahusika. Vile vile katika eneo hili la uhamisho ipo tabia ya baadhi ya waajiri kukataa kuwapokea watumishi wanaohamishiwa kwenye taasisi hizo na baadhi kutoruhusu watumishi kuhama pale ambapo imeelekezwa na mamlaka. Ndugu zangu, utumishi wa umma una sheria mama. Sheria mama imeweka mamlaka hii ya utumishi wa usimamizi wa rasilimali watu kwa katibu mkuu utumishi. Na juu ya katibu mkuu utumishi yupo katibu mkuu kiongozi, ndio custodian. Sasa wewe katibu mkuu utumishi kawasiliana na katibu mkuu kiongozi kwamba yule atoke pale aende pale, au yule mtoe pale, wewe hutaki atoke. Eti huyu mimi mkimtoa taasisi itakufa. Yaani Watanzania milioni 64, wewe huyo mmoja tukimtoa itakufa. Si una maslahi nayo binafsi? Wakati mwingine sisi ndio tunaofanya kazi na GSO. Si mnamfahamu GSO? Mnamfahamu? Hebu wanaomfahamu wanyooshe mikono. Wanaofahamu ofisi hiyo. Si ndio ofisi inayofanya vetting? Si ndio ofisi inayochunguza huko tunakofanya kazi? Sasa wewe unapobisha na barua imetoka katibu mkuu, unasema mimi sitaki, simpokei, au huyu muondoe, na sisi tunasema huyu atakaa hapo hapo. Yaani tumuondoe umlete mshikaji wako, alafu mpige hela ya umma. Sisi tumeona dalili ya uswaiba wenu si mzuri. Tunaona dawa pale, yule mkurugenzi ni mzuri, anafanya kazi vizuri, tatizo anayumbishwa na hawa wawili au huyu mmoja. Tukaamua kumtoa pale ili kazi ifanyike vizuri. Nyinyi huko mnakataa. Sasa mkawaambia hao masio wenu kwamba wanaingilia kazi sio yao. Placement ya watumishi wa umma iko chini ya katibu mkuu utumishi, period. Na wenye mamlaka hapo juu ni viongozi wa juu, akiwepo katibu mkuu kiongozi, wako viongozi wakubwa, waziri mkuu, makamu wa rais, rais wa Zanzibar, katibu mkuu kiongozi wa Zanzibar na rais mwenyewe ndio top. Hao ndio hawaingiliwi. Hasa wewe unaanza kukataa mtumishi asitoke hapa asiende hapa. Wewe nani? Yaani hizo powers umezichukua wapi? Unajua saa ingine tunawashangaa. Halafu unataka kuweka msuli. Nasema unajua huko utumishi wanapanga panga watu. Hii wizara hii ni wizara classified. Haifanyi mambo yako kwa hovyo. Na wengine mnadiriki mpaka kwenda kusema kwa jamaa zenu au ndugu zenu. Tukiwafumua ya kwenu madhaifu tunayeyajua, hautabaki salama. Sasa tunataka kusaidia, mnakataa. Mnaingilia kazi sio yenu. Na ukiona mtu anaanza kuchagua watumishi, nilisema hata sisi viongozi tunaoteuliwa, mimi waziri nikifika pale utumishi, au ni waziri wa wizara fulani, au mkuu CEO wa taasisi fulani, National Housing au taasisi yote TPDC au wapi au TANESCO, ukifika tu pale unaanza toa huyu, toa huyu, toa huyu. Mimi to me kama mtaalamu, mimi naanza kuona huyu jamaa kishafeli. Kishafeli. Yaani unafika unaanza kutoa watu, ushafeli. Halafu unaoweka, halafu unaanza kuwachukua maswaiba zako. Na mimi naamini uhamisho huu haufanyiki bila ofisi yetu. Kwa Mimi nitoe rai hata kwa ofisi yangu. Kama ni mtu akija anasema nataka mnitolee huyu mniletee huyu, hebu kwanza tuulizane. Huyu jamaa anataka tumtoe huyu tumletee huyu, kwa nini? Na kwa nini achague yeye? Utumishi wa umma umeharibika. Mimi nataka mniletee watu wazuri. Akiwaorodhesha wote, jamaa kasoma naye, huyu hapa binamu yake, huyu hapa sina ni wake, tunajua. Tujifunze kufanya kazi na watu tusiowajua. Na kuna watu wengine utasikia kabisa, huyu mtu wa system huyu, huyu tusimchukue huyu, atatuletea matatizo huyu. Sasa mtu wa system, si ndio system yes, ndio ya nchi. Unajua kuna vitu vinatokea, utumishi wa umma tumeuvuruga, tunauchezea, kila mtu ana interest zake, kiasi kwamba imekuwa kama ni harakati. Wengine wanatafuta mishahara mikubwa. Na ndio maana mimi ninarudia kila siku, tujenge utumishi wa umma mmoja ambao utakuwa na maslahi yanayowiana, utofauti utokane na majukumu ya kazi, lakini maslahi lazima yawiane kwa ajili ya usalama wa nchi na maendeleo ya nchi. Hii habari ya harakati ya watu wanatafuta kwenye mishahara mizuri haitakoma kwa sababu usiri uliokuwepo haupo tena, utandawazi umeweka mambo hadharani. Mimi nimemaliza na wewe masters, chuo kimoja, darasa moja. Mwenzangu hata michango ya harusi unatoa mpaka milioni. Nyumba yako nzuri, gari yako ya kutembelea sihaba, hali yako bora kabisa, watoto wako wanasoma shule nzuri. Hivi mimi sioni? Si tunaishi wote? Kuna siri hapa? Hili jambo tusipolizungumza kwa pamoja, maana ninaonekana ninalalamika tu, tusipolizungumza kwa pamoja ni hatari kwa usalama wa nchi. Kwa hiyo ndugu zangu, liwe ni ajenda ya sisi wote kujenga utumishi wa umma mmoja wenye maslahi zinazowiana kwa ajili ya usalama na maendeleo ya nchi. Itatumika katika mkutano huu inasema usimamizi wa rasilimali watu unaozingatia maadili, sheria, uwajibikaji na matumizi ya TEHAMA katika utoaji wa huduma bora katika utumishi wa umma. Ninaamini mada na majadiliano yataakisi kauli mbiu hii. Aidha, tukumbuke kwamba tunatakiwa kuwa na utumishi wa umma wenye ufanisi na uwajibikaji kwa usalama na maendeleo ya taifa. Ndugu viongozi na ndugu washiriki, usimamizi wa rasilimali watu ni swala la msingi sana katika taifa au taasisi yoyote nchini. Lengo kubwa likiwa ni kuongeza utendaji kazi wa wafanyakazi na tija kwa taasisi ili kufikia malengo ya kimkakati ya taasisi. Mchakato wa usimamizi wa rasilimali watu huanza na muundo na uchambuzi wa ajira, ajira zenyewe kama nilivyosema, ulipaji wa mishahara, tathmini ya utendaji kazi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako ni wakuu wa idara za utawala na usimamizi wa rasilimali watu na mameneja wa utawala na usimamizi wa rasilimali watu kutoka katika wizara, idara zinazojitegemea, sekretarieti za mikoa, mamlaka za serikali za mitaa, wakala na taasisi za umma ambao hawapungui 500. Wadau muhimu katika usimamizi wa rasilimali watu katika utumishi wa umma, nao tunaamini watapata muda wa kutoa maelezo mafupi kuhusu utekelezaji wa majukumu ya ofisi zao na kubadilishana uzoefu na wajumbe wa kikao hiki kwa lengo la kuendelea kuboresha utendaji kazi katika utumishi wa umma. Kikao hiki kina uwezo wa kutoa na kupata taswira halisi ya usimamizi wa rasilimali watu katika utumishi wa umma. Mheshimiwa mgeni rasmi, ofisi yako kwa maana ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, hupokea mrejesho wa hali ya utawala na usimamizi wa rasilimali watu katika utumishi wa umma kutokana na tathmini mbalimbali zinazofanyika. Moja ya tathmini hizo kupitia vikao vya kazi kati ya viongozi wa ofisi yako na waajiri, kati ya ofisi yako na watumishi, lakini kupitia barua mbalimbali zinazowasilishwa katika ofisi yetu, watumishi wanaofika katika ofisi zetu pale na Dodoma na sehemu nyingine kwa ajili ya kufuatilia masuala yao ya kiutumishi na katika mifumo mbalimbali ya kiutendaji ambayo imewekwa.
Mrejesho huo, Mheshimiwa mgeni rasmi, unaonyesha kuwa bado kuna changamoto mbalimbali za kiutendaji katika masuala ya utawala na usimamizi wa rasilimali watu katika utumishi wa umma. Baadhi ya masuala ya kiutawala na kiutumishi bado yanashughulikiwa bila kuzingatia sera, sheria, kanuni, taratibu na miongozo iliyopo. Na kimsingi utumishi wa umma ni kuzingatia haya niliyoyasema. Kinyume cha hapa sio utumishi wa umma. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo imejitokeza na tumeweza kubaini katika ofisi yetu. Hali hii imekuwa ikisababisha ucheleweshaji wa kutoa huduma kwa wananchi au kutoa huduma kwa kiwango kisichoridhisha. Hivyo kusababisha mapungufu mengi ya kiutendaji ndani ya utumishi wa umma. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na hali hiyo, kikao hiki kimeandaliwa mahususi kwa lengo la kutathmini nafasi ya wasimamizi wa rasilimali watu na utawala katika kuwezesha utendaji wa taasisi na utumishi wa umma kwa ujumla. Hivyo kikao hiki kitajikita katika kujadili changamoto zinazoendana na utekelezaji wa majukumu ya utawala na usimamizi wa rasilimali watu na namna bora ya kukabiliana nazo. Lakini tutatumia vile vile fursa hii kubadilishana uzoefu, kuelimishana na kuelezana kuhusu taratibu mbalimbali zinazopaswa kufuatwa wakati wa kushughulikia masuala mbalimbali ya kiutawala na usimamizi wa rasilimali watu ili kuimarisha na kuboresha utendaji kazi kwa madhumuni ya kutoa huduma zenye tija kwa taifa na kuleta taswira chanya ya utumishi wa umma, lakini vile vile pamoja na kuhakikisha kuwa wananchi au mwananchi anahudumiwa kwa kiwango kinachotarajiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, kwa heshima na taadhima, ningependa nimkaribishe Mheshimiwa John Mongella, mwenyeji wetu, atoe salamu za mkoa. Lakini baada ya salamu za Mheshimiwa RC, tutakuomba Mheshimiwa Waziri, baada ya kuhitimisha hotuba yako, uweze kutoa tuzo kwa waajiri waliofanya vizuri katika usimamizi wa rasilimali watu kwa mwaka 22 na 23 kwa kuzingatia vigezo ambavyo ofisi yetu iliviweka. Lakini pia tutakuomba
Kwa niaba ya watumishi wenzangu, naomba kukushukuru na kukuahidi kuwa sisi kama watendaji tutaendelea kutoa huduma kwa kuzingatia maadili, sheria, uwajibikaji na matumizi ya TEHAMA kama ambavyo kauli mbiu yetu inatuelekeza na ambavyo wewe umetusisitiza kutoa huduma kwa mujibu wa majukumu ambayo tumekasimiwa. Kwa hiyo tutaendelea kutoa huduma zetu kwa kuzingatia ile mikataba kwa utoaji wa huduma, lakini pia yale majukumu yote tuliyokasimiwa kama wakuu na wasimamizi wa rasilimali watu tutaendelea kuitumia na kuifanyia kazi na kuwajibika kama ambavyo umetuelekeza tuwajibike. Na pia tunaomba kuahidi kwamba tutaendelea kutoa huduma kwa wananchi wetu, kurahisisha kwa kutumia TEHAMA zile huduma ambazo wananchi wetu wanatakiwa kuzipokea kwetu kwa urahisi zaidi, na watumishi wenzetu ambao tunawasimamia kama sisi wasimamizi wa rasilimali watu tunakuahidi kufanya hivyo. Baada ya kusema hivyo, ninaomba pia nitoe kwa shukurani kwa serikali kwa ajili ya kutupa vibali vya ajira. Tumepokea vibali vya ajira, tumeweza kupromote watumishi wetu na tumeweza kurecategorize kulingana na vibali tulivyovipewa. Kwa hiyo tunaomba kutoa shukrani zetu za dhati kwa serikali na pia kwa nyongeza za mishahara ambazo tumepewa watumishi wote wa umma.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.